Sawa, ikiwa leo ni throwback, watu wana throwback na mapicha tofauti tofauti, lakini pia stories tofauti tofauti ambazo zilitokeaga kipindi hicho. So na kukumbusha tu kwamba sakata ambalo linahusiana na Harmonize, Rayvanny, Paula Kajala, lakini pia Kajala Masanja mwenyewe bado lina vuguvugu ndani yake ambalo linaendelea sasa hivi. By the way, leo Baba Levo aliitwa Basata, umeona, na hajazungumza kuhusiana na nini ambacho alitiwa Basata, lakini pia vile vile walifika mpaka Central Police akiwa ameongozana na Rayvanny, umeona, na pia hawajazungumza chochote kuhusiana na kile ambacho wameambiwa baada ya kuitwa Central Police, lakini pia Baba Levo hajazungumza chochote, umeona, baada ya kuitwa Basata, yani ameambiwa nini baada ya ule wito wa pale Basata, Baba Levo hajazungumza chochote. Pia wasanii tofauti tofauti wameendelea kuzungumza kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea. Sasa ujumbe ambao ameposti Madee Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram inaonekana kama vile ni miongoni mwa watu ambao hawakupenda au hawapendi hichi ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwa baadhi ya wasanii kutupiana maneno ya hapa na pale ya kashfa, kitu ambacho kinaondoa sifa ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Umeona, Madee kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa amekamata kipaza na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: kuna muda naona aibu kujifaharisha kwa wakwe zangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu kuwa mimi ni mwanamuziki. Then akaambatanisha emoji ya kucheka, lakini pia ingine ambayo anajiuliza kwamba inakuwaje, ushansoma. Sasa caption ya Madee imetafsiri vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii juu ya Harmonize pamoja na Rayvanny kutupiana maneno, lakini pia baadhi ya wasanii kutoka Konde Music Worldwide, lakini pia kutoka WCB Wasafi, umeona, na watu wa karibu kuonekana kama vile wanaendelea kushambuliana kwa maneno, umeona, na posti mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinasikitisha wengi sana. Nimekusogeza hii kupitia SamMisago TV. Je, wewe una maoni gani juu ya posti ya Madee, lakini pia kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii? Nidropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Mama. Enjoy.